Unajua mara ya kwanza kabisa mwalimu ambaye alianza kumtumia Dickson Job acheze kutokea upande wa pembeni alikuwa ni kocha wa timu ya taifa, si unanielewa? Baadaye mechi mbili zilizofuata baada ya Dickson Job kucheza vizuri sana upande wa fullback namba 2, alikuja mwalimu wa Yanga Nasreddine Nabi wakati huo na yeye akaanza kumtumia Dickson Job kwenye nafasi hiyo, si kama mnakumbuka vizuri.
Kwenye nafasi hiyo.
Na mfumo wa sasa hivi walimu wengi wanapenda kucheza na mabeki watatu tuseme mabeki wanne ambao wana asili ya watatu lazima wawe na asili ya center back, alafu mmoja anakuwa na asili ile ya fullback ambaye yeye anaweza akawa na nguvu kubwa ya kupanda kwenda kushambulia, kuongeza namba ya wachezaji kwenye sehemu ya kushambulia, na wakati timu inajilinda arudi kwa nguvu kuja kufanya ile back four, hiyo imekamilika.
Yeah.
Ukiangalia Dickson Job, Baka yupo kwenye ubora kwa sasa hivi. Ukienda beki Mwamnyeto yupo kwenye ubora sasa hivi. Hawa wote unaweza ukawapanga kama center back, alafu Zimbwe ukamchezesha kama furubeki wa upande wa kushoto, sawa? Baada ya hapo timu inapoenda kushambulia, Zimbwe anasogea juu kwenda kuongeza namba kwa sababu ana nguvu, bado yuko sharp, mwili wake yuko vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao sioni kama wanawahi sana kuchoka, anachelewa sana kuchoka, anakuwa kwenye ubora ule ule dakika 90 zote, anaweza kwenda na kurudi mikimbio mingi sana ndani ya mechi moja. Kwa hiyo yeye ana umuhimu zaidi kuwepo ndani ya uwanja kulikoni Shomari. Shomari ni mzuri pale ambapo anaenda kuattack. Yes, tunajua ile end product yake ni nzuri kwa maana ya cross zake nyingi ni nzuri, na ndio maana Idi ametaja takwimu hapo kwamba ametoa assist
Assist
Ana pasi, yeah.
nyingi.
nyingi, yes.
It's fine kwa sababu hiyo ndio end product yake nzuri, but Shomari kwa miaka alionao sasa hivi na kwa pesa alionao sasa hivi hawezi kwenda na kurudi kama mpira wa sasa hivi unavyotaka aende mara 5 kwa game. Sasa hivi ukiangalia mechi za Simba, Zimbwe anaweza kwenda mara 6 aka overlap, akaenda ya kwanza na kurudi kwa speed ile ile mara 6 kwa mechi nzima. Ukiona fullback yoyote duniani anaweza kwenda kuattack na kurudi kwa pesi ile ile mara 6 kwa mechi moja, huyo ni high profile fullback. Lakini sasa hivi tu wa kweli Shomary Kapombe ameanza kuchoka, na kama ameanza kuchoka hawezi kufanya hizo runs 6 au zaidi ya 6 kwa mechi moja.
The Warm Up, kiwanda cha michezo.